Ni mchezaji ukimwangalia pale Azam kwenyewe alikopo hapati nafasi. Alikuwa hawezi kuanza mbele ya Msindo. Alikuwa ni mchezaji ambaye anakaa benchi. Sasa ni ajabu kuona timu kubwa kama ya Simba inaenda kumsajili mchezaji ambaye hapo Azam mwenyewe alikuwa na struggle. Ndio maana nasema sajili za msimu huu ni za miemko. Management yangu imekurupuka kwa aina moja au nyingine kwa wasajili ya wachezaji. Kwa sababu inafikirisha unavyoangalia timu yangu, malengo yake ni nusu finali ama finali ya CAF Champions League. Lakini tunawasajili wachezaji ambao hawana hadhi ya kuchezea kwenye timu yetu. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Azam ilikuwa sisi tumchukue mchezaji mmoja tu ambaye kila mtu anamjua. Of course Faisal, wana Simba wote ilikuwa ndio matamanio yetu tumsajili huyu mchezaji. Of course ni mchezaji bora, unaweza kuona Faisal, hakuna mshabiki wote wa Simba anaweza kwambia amuhitaji mchezaji. Lakini kwa kuzunguka tumeletewa mfano huyu mchezaji ambaye mimi kinachoniumiza hata alikuwa anzi kwenye timu yake, lakini sisi tumemsajili tunakwambia mchezaji bora. Ili jambo limeniumiza sana.
Uone akiwapa changamoto wakina Shomari Kapombe lakini pia na Duchu.
Ndugu yangu wa Matole, hebu ambie mashabiki wote, huyu Nathan Chilambo anaweza kumweka benchi Kapombe? Hebu tuzungumzeni kweli. Sawa, Kapombe mzee, lakini huyu hawezi kumweka hata benchi Duchu. Of course huyu Duchu na huyu Chilambo bado mimi nina Duchu. Duchu ni mchezaji bora zaidi ya huyu bwana mdogo. Na ndio maana nasema kuna baadhi ya mashabiki wenzangu wamefurahia kumsajili huyu beki, huyu Nathan Chilambo, lakini so far ukiniuliza mimi siku zote niko tofauti na mashabiki wengi. Huyu mchezaji amesajiliwa kimiemko, hakustahili kuwepo katika timu yetu.
Lakini kuna wanaosema kwamba wao wameangalia mbali zaidi kwa maana ya wachezaji ambao tayari washazoea ligi, tofauti na Young Africans ambao wamesajili wachezaji ambao hawajazoea mashindano kwa muda mrefu. Wewe uone kama hii ni faida kwa upande wa Simba?
Hii unajua hata kwenye akili ya kawaida tu, mchezaji yule ambaye halikuwa hapati nafasi kwenye timu husika, wewe ukamsajili utegemea kupeleka ama uchukue kombe la NBC Premier League, ni jambo ambalo linafikirisha kweli kweli. Ndugu yangu wa Matole, mimi kinachoniumiza mashabiki wenzangu, haya mambo hawasemi, haya mambo hawayaoni. Huyu mchezaji yani hakustahili kabisa. Azam mwenyewe alimaliza mkataba wakashindwa kumuongezea mkataba. So far huyo amemwacha, wamemkata, lakini sisi tunamsajili tunakwambia mchezaji bora. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Pengine Simba anatakiwa afanye nini sasa kutokana na hawajaona ubingwa mara tano mfululizo na bado wapo wana nafasi ya kufanya vizuri katika msimu huu? Nini anatakiwa kifanye?
Hii management yetu hii hususan katika upande wa usajili ipo namna ijitathmini. Kuna upande, kuna sehemu, kuna rules kabisa. Kwa sababu haiwezekani hao wachezaji ambao unaweza kuona kama tumemsajili huyu mchezaji kiungo wetu nani huyu? Huyu Kevin Nasho. So far kuna baadhi ya wachambuzi nilimuona juzi jana yule anaitwa Dula Heavyweight. Of course aliongea ukweli, Dula amenyoka, amesema kwamba huyu mchezaji kwenye kuzuia ana ubora kuliko Kagoma. Unaweza kuona Kagoma na huyu kwenye kuzuia bado Kagoma ni mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona labda mchezaji asogezwe mbele box to box. Ukija kwenye box to box kuna Simba tuna wachezaji wengi bora, tuna huyu Chama, kuna yule eneo Maema, hata huyu Kante anaweza kuhold vizuri mpira ukilinganisha huyu bwana mdogo ukiungo tulomsajili. Lakini so far kuna baadhi ya mashabiki wenzangu hawataki ukweli. Nimeona mashabiki wengi wamemnyoshea vidole huyu Dula Heavyweight kisa kaongea ukweli. Timu yangu ukweli hawataki. Haiwezekani ukiwa una Kagoma alafu muenda kumsajili huyu bwana mdogo. Huyu bwana mdogo na Kagoma, mimi naenda na Kagoma. Of course Kagoma kwenye tackling, kwenye kukaba, bado Kagoma hata kama atacheza rafu lakini ataufikia mpira. Huwezi kuunganisha na Kevin Nashon. Kevin Nashon ili wana Simba at least tujifariji, tumweke mbele, tumsogeze juu. Acheze pale juu kwenye creativity, bado Simba tuna wachezaji wengi. Na ndio maana nasema usajili wa safari hii tumefanya kimiemko. Mimi si support ujio wa huyu wa Kevin Nashon.
Bado kuna vuta ni kuvute kuhusiana na mchezaji wa Mamelodi Sundowns alikuwa mshambuliaji. Unasema mara naenda Yanga mara naenda Simba. Hii lipoje kwa upande wako namna unavyo ulizo nazo za ndani?
Mchezaji gani huyo?
Huyu anaitwa Peter Shalulile.
Huyu Peter Shalulile, huyu Peter Shalulile unaweza kuona ni mchezaji bora kabisa. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona anaweza akapiga miguu yote, experience player, ni mchezaji ambaye ana profile ya kutosha. Huyu nyota ambaye alikuwa nao Fiston Kalala Mayele, Huyu mwamba ndo anayo. Ni mchezaji ambaye ameheshimisha ligi ya Afrika ikiwemo hata ligi ya South Africa. So far ni mchezaji mzuri kweli kweli. Huyu mchezaji kama Yanga watapeleka ofa na sisi tukipeleka ofa, huyu mchezaji ana asilimia kubwa wananchi kumchukua. Kwa nini? Unaweza kuona timu yangu mchezaji anapoumia, mchezaji ambaye anapata majeraha, timu yangu inamkata. Sasa hiyo wachezaji wote hawa wanaambiana kwa usalama wao, wanachagua timu ambayo inaweza kufanyaje? Ikatembea nao. Unaweza kuona kama alivyoumia huyu nani huyu Mzize, alivyoumia huyu Yao Kouassi, Yanga wakamvumilia na wakaendelea kuwa nao. Tofauti na timu yangu, ameumia kipa bora kabisa huyu Pipin Kamara, timu yangu wamemkata. Na ndio maana nasema hawa wachezaji bora wakisoma profile ya Yanga na Simba wanachagua kwenda Yanga.
Pacha, leo mchana huu wa leo bwana Simba wamemtambulisha Bakari Msimu. Wanasema baadhi ya watu wanakwambia wanaenda kumuua kiwango chake. Hii ilipoje mzee? Kwanza Simba wamekula dume.
Unapomzungumzia Bakari Msimu, huyu ni mchezaji so far lazima tukubali kuna baadhi ya wachezaji ni wa daraja la kati. Hizi timu zao za kawaida wanacheza kutoka katika timu za kawaida. Unapoleta kwenye timu yangu, timu yangu ina malengo makubwa. Hii timu yangu inahitajika ipate wachezaji ambao ni experienced player, wachezaji ambao wenye hadhi ya nyota 5. Unaweza kuona kama Bakari Msimu, so far kuna wachezaji wengi hapa wazao walikuja kwenye timu yangu. Unaweza kuona alikuja huyu Saleh Karabaka, akaja hata huyu Morris Abraham, alikuja huyu Chasambi. Hawa wachezaji ni bora kuliko hata huyu Msimu, lakini walifanya nini? Wote walishwa tukawapa thank you, walikula hela za bure. Na ndio maana nasema huyu Msimu kuja kwenye timu yangu amekuja kwa aina moja au nyingine amekuja kukua kiwango chake kabisa. Hakuna mchezaji ambaye mimi nakumbuka mchezaji ambaye alikuja kwenye timu yangu akafanikiwa ni huyu Kagoma. Kabisa, ni kiungo bora, lakini waliobakia wote wamekuja kupoteza muda na kuwa viwango vyao.
Sasa tukienda kwa upande wa Young Africans, sababu jana nao wameweza kufanya utambulisho. Tumeona wamemtambulisha Abdul Nasir. Ngoja nimsome vizuri bwana, sije nikakosea jina lake. Anaitwa Huseni, kwanza Huseni Miambo.
Huyu Miambo huyu kwa hakuna shabiki yote ambaye anaweza kwamba ni Fuadi ambaye mwenye kiwango kidogo. Ameonyesha tokea kwenye mashindano ya vijana, of course kafunga magoli mengi, unaweza kuona na assist. Huyu mchezaji ambaye aliyebeba mabegani Mashujaa, ni Mashujaa eh? Ni mchezaji ambaye ni good talent. Unaweza kuangalia Yanga sasa hivi timu yao wanaitengeneza kwamba kuunda timu yao. Unaweza kuona sasa, unaambiwa kwenye mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa umri nao unahitajika. Yaani kwamba wachezaji hao lazima wawe na umri mdogo. Unaweza kumwangalia Miambo, huyu mchezaji ambaye anaitwa Mihambo, ni mchezaji ambaye ni kijana. Ni mchezaji ukimwangalia hata yule msajili Isa Bushiri, umri wao ni wachezaji bora, wameonyesha kwenye timu yao. Unaweza kuona huyu Miambo Mashujaa ndo mchezaji bora ambaye wanamuimba. Ni mchezaji bora. So far ukiniuliza mimi, mashabiki wengi wanamuita aka Mayele. Yeye mwenyewe anakuambia anajifananisha na Mayele. Ni mchezaji bora kabisa. Hapa Yanga wamelamba dume.
Lakini wanasema kwamba hao huenda wakaenda kwanza kuangaliwa kwa muda mrefu kutokana na umri wao. Hii kwamba Yanga wanaweza kawa wamekosea katika hilo.
Unajua unapoizungumzia Yanga ni tofauti na timu nyingi. Yanga ni timu ambayo inawapa nafasi hawa wachezaji. Unaweza kuona alipewa nafasi Mwanengo, alipewa nafasi, kuna wachezaji wengi pale wa Yanga ambao tulikuwa tuwajui, lakini walipewa nafasi wakazingua wenyewe. Hata ule Buba alipewa nafasi akazingua. Na ndio maana hata huyu bwana mdogo Mihambo aka mwenyewe anajiita Mayele. So far nafasi atapewa. Na kwenye kiwango ni mchezaji bora, ataonyesha kiwango chake. Sasa hapa sasa maji na mafuta ndo atajitenga. Endapo atajitathmini, akaona kwamba wana Yanga wamemwamini naye akaonyesha imani, ni mchezaji ambaye ataenda kuwaziba midomo mashabiki wote waliombeza.
Sawa, kwa kumalizia bwana, ratiba imepangwa tayari. Lakini tumesikia baadhi ya mashabiki wanalalamika kwamba kwa nini Simba imepangiwa na nani na Kagera kukutana naye ugenini?
Hii ratiba mimi iliyotoka so far nimeiona, nimeshangaa sana. Mimi nilijua bodi ya ligi itakuja kwa mfumo mwingine, lakini wamejirudia makosa yale yale. Sio mimi tu, mtu yote ambaye ataacha mapenzi ya soka akaamua tende yake anyooke. Hii ratiba kwa aina moja nyingine in favor kwetu. Kabisa, kabisa. In favor kwetu. Haijalishi hata kama ikiwa ni timu yangu, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Ratiba ile ile ambayo unatupangia sisi, basi hata nao pia wananchi hawa nao wapangie hivyo hivyo. Lakini haiwezekani sisi utugee in favor. Unaambiwa kwenye ukweli, hem tuzungumzeni kweli.
Kagera si kwenu ziwaga ngumu?
Unapotupangia wewe, manake nini? In favor.
Baadaye mje mmalizie vizuri.
Kabisa kabisa, in favor. Na ninapozungumza hivi kuna baadhi ya mashabiki wenzangu watanijia juu, lakini kwa nini hawa wenzetu wasipangiwe hivi? Tumepangiwa sisi, tumepewa in favor. Kuna shabiki mmoja anaweza akasema kwamba ni timu yangu inapata in favor, lakini tuzungumzeni ukweli. Je, kama ingekuwa wao ndio wamepangiwa hivyo wanaanza kuanzia ugenini, mashabiki wote sisi tungeinuka tungesema, lakini kwa kuwa tumepangiwa sisi, mashabiki wote tunafanyaje? Tunafurahi. Lakini mimi nilitegemea bodi ya ligi wangeacha yale makosa ya mwanzo, lakini wanajirudia. Nitumie fursa hii kuambia wajibu wajitathmini. Mwenye kisu kikali ndio wale nyama.
Shukrani sana.
Asante.